Msikilizaji wa Mess FM Radio, karibu sana, nikukaribisha katika kipindi cha Mafanikio Bora. Ni kipindi ambacho unapata nafasi ya kusikiliza kila siku ya Jumamosi na marudio siku ya Jumapili, na ni kipindi ambacho unapata nafasi ya kuweza kumsikiliza yule ambaye tunamtembelea katika siku husika, kuweza kufahamu mafanikio ambayo ameyapata kupitia na shughuli ama kazi ambazo anazifanya. Na leo nipo katika maeneo ya kijiji cha Bias, nimekuja kuzungumza na moja ya wa mafanikio bora ambaye nimekutana naye hapa, tutaenda kumfahamu jina lake ni nani na anashughulisha nini katika halmashauri ya wilaya Tunduru. Ninakaribisha katika kipindi hiki, mimi naitwa Florian Komba na hii ni 90.9 Mess FM. Karibu sana mgeni wangu.
Asante sana kwa jina, naitwa Mahembo Uporo Shamba, ni Msukuma mfugaji na kulima.
Umesema Mahembo Uporo Shamba, mfugaji na mkulima.
Uporo Shamba na kulima.
Lakini pia leo uko katika maeneo ya kijiji cha Biasi. Nikasema nikufuata tuje kuzungumza na wewe. Safari yako, nafahamu wewe ni Msukuma.
Ndiyo,
Safari yako mpaka kuja Tunduru ilianzia wapi?
safari yangu ilianzia Morogoro. Toka Morogoro nimeswaga ng'ombe zangu kuja mpaka Tunduru hii, kaja kufikia sehemu moja inaitwa Twendembele
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
mwaka 2012.
2012. Ukatoka Morogoro na ng'ombe wako mpaka kuja maeneo ya Twendembele.
Twendembele.
Karibu. Ulipofika Twendembele?
Tulipofika Twendembele nilikuwa na mzazi wangu hususani baba Uporo Shamba Kasanzu, na baba amefarikia hapo Twendembele, nimemzika Twendembele. Ilikuwa ni familia kubwa, baba ana wamama 10 katika familia yetu.
Ndio.
Mimi kwa baba yangu, mama yangu ni mama wa pili katika wamama.
Ndio, katika wale 10.
Kuna mkubwa 10, kuna mkubwa na ndio anafuata mama yangu, na ndio anaitwa mama mkubwa Mwanamngo Ipanda au Mwanandege Ifa,
Maana yake nini? Wana ndege ifa.
jina la baba zake. Unaona, akaja mama yangu Mwanaudewa Kachima, na ndio mzazi wa mimi Mahembo Uporo Shamba, mama yangu mzazi.
Ndio. Ambayo ni mama yako. Yuko hapa Twendembele. Ama yuko?
Tunaye Twendembele. Sasa Twendembele imefika sehemu mimi nikajitenga familia ya mama, nikawa ninaye mama yangu, niko kijiji kinayoitwa Kajima, ndio nikajisogeza pale, familia ingine iko pale pale Twendembele tulipomzika baba.
Ndio. Ndio.
Susani ya maendeleo tulikotoka, tumezaliwa kwenye ufugaji.
Ndio.
Babu yetu alikuwa mfugaji, ana mali nyingi. Mzaa babu naye alikuwa ni mfugaji, ana mali nyingi, na mpaka sasa karina ya leo tunavyoendelea tunashaiona. Wenzetu zamani walikuwa wanajivunia, kulikuwa na mapoli ya holela, wakiona wamebanana hapa wanaswaga, wanaendelea kwenda kwenye mapoli sehemu nyingine.
Ndio.
Mfumo wa leo mapoli yameshaisha,
Kuna makazi ya watu.
kuna makazi ya watu na tuko pembeni ya mpakani sasa na Msumbiji.
Ndio.
Nimejiuliza, tutapotoka hapa tutaenda wapi?
Ndio.
Jibu linakuja hamna. Kuonekana nchi tumeshafika mwisho ya nchi.
Ndio.
Kama ni mapoli hamna, yamebaki ni makazi ya watu.
Ya watu.
Kila mtu sasa mwisho wake itafika sehemu kila mtu aishi kwenye eneo lake. Susan kama saizi tunaambiwa kila ng'ombe waende kwenye vitaro.
Ndio.
Vitaro sasa si inaonekana kwamba ni makazi ya mtu, kila mtu na makazi yake.
Ndio.
Hilo tumeona kwamba ni vema, bora tupate hata vitaro. Ninajua nitakaa kwa amani bila buguzi na mtu wa yoyote, sio nitakuwa na eneo langu.
Ndio.
Na ndio tukasema kwamba hawa mali wengine bora nifanye miradi mingine. Hata mababu walioanza huo mradi tulioukuta sisi, kwa kweli mpaka saizi kuna wengine mpaka tunabaki kuongea tu kwamba nilikuwaga hivi, lakini kila kilichofanya hakuna. Bora mimi nikaona kwamba nijiwekee hata msingi wa nini wa nyumba.
Sawa, kabla hujaendelea mbele zaidi. Umetoka Morogoro umefika Twendembele. Fika Twendembele, baba pale mzazi ukampoteza, kafariki, lakini pia ukabaki na mama.
Ndio.
Na baada ya hapo mwenyewe ukasema kwamba nijitenge nifike niende nikakae Kajima.
Sawa tu.
Mara baada ya kufika Kajima, safari yako ya Kajima ilikuwaje pia?
Safari yangu ya Kajima, makazi ya Kajima pale kweli tumeendelea kama kawaida.
Yaani makazi ya Kajima yakoje pale?
Maana sisi tuko wanaume watano kwanza kwa mama yetu.
Ndio.
Lakini imefika sehemu tumegawana, kila mtu na mali zake, kila sehemu na mali zake. Kila mtu sasa anafanya yale anayotaka mwenyewe. Mimi kama mimi ndio nimejiuliza kwamba tutaenda mpaka wapi? Kama ni misitu ya kuchungia hamna. Na ndio maana nimeamua kubagua ng'ombe kadhaa, nimefanyia mradi wa nyumba hii.
Una ng'ombe wangapi?
Kwa mimi asilimia ya ng'ombe, kwa kweli nilikuwa na ng'ombe kama 600.
Ndio.
Katika ng'ombe 600 nimetoa ng'ombe 220. Na ndio nimekuja kufanyia kazi.
Sawa, kabla tujaenda kuangazia mafanikio ama hiki ambacho umekifanya hapa kwenye ng'ombe wako 600 ambao ulikuwa nao umesema, na umetoa tu ng'ombe 220, labda changamoto zipi ambazo mnakuwa mnakutana nazo nyinyi?
Ndio. Changamoto kubwa kwa huku, changamoto kubwa susani ikifika muda wa kiangazi, malisho hamna. Malisho hamna. Na maeneo ya kusema kwamba mtajitawala mtatafuta malisho hamna. Sehemu kubwa imebanwa na hifadhi. Moja iwe. Ya pili ni mashamba ya watu. Sasa ndio maana inafika sehemu inaonekana bora niwekeze angalau hata kwenye nyumba. Ndio.
Na walipofika maeneo ya Kajima, wananchi wa Kajima, uongozi wa Kajima walikupokea vipi?
Walinipokea kisheria, nilianza kukutana na halmashauri ya ndani
Unamaanisha halmashauri ya kijiji
ya kijiji. Mashauri ya kijiji wamenipokea na wakanipeleka kwa Nyazara, wakanipokea kwamba ni mkazi wa Kajima. Na hata ya masuala ya vitaro napo moja kwa moja napo kuna vitaro vyangu walivyonipangia kwamba wewe utakaa na ng'ombe wangu hapa huko Kajima.
huko Kajima
Lakini serikali yangu ya juu ninachoshangaa haiji kuniazinisha vitaro vyangu kwamba bwana tumekuja kukukabidhi rasmi.
kwenye hivyo vitalo ambavyo
Maana mchango yoyote wa kwenda kuzihakiki kitaro nilitia mimi mwenyewe mafuta na mpaka serikali kuibeba ikaenda kuhakiki kwamba kweli kuna vitaro Kajima. Lakini tangu hiyo kusema kwamba watakuja sasa wataalamu wa kupima, kuweka vitaro sawa, kusema kwamba fulani na fulani yuko hapa na hapa, kugawa vitaro. Mpaka leo hawajatimiza hilo jambo. Lakini mimi nimebaki nipo tu ninasubiri kama litapofika niko lizaa.
na lakini vile vitalo vya Kajima ni vitalo ambavyo mwenyewe umelipia kama ulivyosema kwa miaka ya nyuma.
Nimelipia kwa miaka ya nyuma, nimelipia. Na miaka mitatu nimelipia.
Vipi? Sawa, labda ulivyolipia hivi vitalo kuna usumbufu wote ambao unaopata labda ulipoweka mifugo yako kwenda kukaa kwa serikali na kufuata?
Serikali haijanifuata. Lakini hivyo hivyo vitaro utakuta kuna watu wanafanyia makazi ya kulima. Vilivyosema kwamba kuna vitaro, kuna watu wamefanya makazi ya kukaa na kulima. Sasa utaenda sehemu gani sasa? Na huku wewe unadaiwa kwamba ulipe ushuru kwenye serikali kupitia una nini? Una vitaro, lakini vitaro hivyo hivyo watu wanafanyia kazi. Na ndio maana tulikuwa naiomba serikali ya juu huku ije ifanye mkakati huo wa kuonekana kwamba wewe fulani kitaro chako hiki mwisho wake hapa. Sio mtu nitapomwona anafanyia kazi nitamuuliza unafanyaje? Hata serikali nitaipigia simu, jamani, sehemu ulionikabidhi kuna kazi wanafanyia nini watu kama vilimo. Sasa saizi hilo halijafikia sasa la kunikabidhi.
Sawa, msikilizaji, kama unajiunga na sisi, kipindi hewani ni kipindi cha Mafanikio Bora na hii ni 90.9 Mess FM Radio. Nipo katika kijiji cha Bias kuja kuzungumza na mmoja wa wafugaji ambaye amepata mafanikio makubwa sana kutokana na shughuli zake za ufugaji ambazo anazifanya, na leo nimemtembelea nyumbani kwake hapa maeneo ya kijiji cha Bias. Sawa, msikilizaji wa Mess FM ambao unatufuatilia kupitia kipindi hiki cha Mafanikio Bora, tupo na mmoja ya wafugaji ambaye ameamua kuweka makazi yake hapa Tunduru mjini kwa kuweza kujenga nyumba ya wageni. Hii ni kutokana na kuweza kupunguza idadi yake ya ng'ombe takriban 600 na kuuza idadi ya ng'ombe 220 ili aweze kukifanya hiki ambacho amekifanya hapa. Lakini pembeni yake naona kuna ndugu ambaye yuko hapa ambaye tumemkuta na anaishi naye hapa. Tutakwenda kuzungumza, aweze kutuambia yeye ni nani na amekipokeaje kile ambacho ndugu yake amekifanya, idadi ya kuweza kuuza ng'ombe na kujenga nyumba ya wageni katika kijiji hiki cha Bias. Tuambie unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kulwa Masente Limbe, anatokea mkoa wa Pwani, wilaya ya Rufiji. Moja kwa moja labda nipende kumpongeza kaka yangu ambaye kafanya maamuzi sahihi ambayo kila mtu sidhani kama kuna mtu anaweza kuyapuuzia, na ningependa hata mfugaji mwingine angeiga mfano kama huu, ningefurahi sana kwa sababu nimetoka mbali kuja kumuunga mkono kwa hii kazi aliyofanya, kwa maana kwamba kadiri maisha yanavyoenda hadi tunaenda na nyakati, ikifika kama walipotoka, tunawashukuru watu wadharau wazazi wetu walipotutoa, lakini inafika sehemu inabidi ubadilike kulingana na mazingira. Kwa hiyo mimi nimekuja kumpa hongera sana kwa hiki alichokifanya, kama kujenga, kajenga nyumba nzuri loji yenye selfu.
Kwa hiyo mimi nimekuja kumpongeza kusema kweli kakaangu.
Sawa, neno labda kwa wafugaji wenzenu ambao pia wana nafasi ya kuweza kufanya kitu kama hiki, kwa upande wako na washauri nini?
Cha kuwashauri mimi ni kwamba kama nilivyotangulia kusema kwamba tubadilike, hususan kama kujenga nyumba au kusomesha watoto, kuwapeleka shule, kwa sababu unapozidi kuwaweka porini, hata kama kupata elimu kufanya mambo kama haya, mfano kama kajenga nyumba na watoto kama wanaenda shule ni jambo zuri sana. Yaani tunatengeneza, kwa sababu mtoto ukimpeleka shule unatengeneza Magufuli ajayo. Kwa hiyo mimi ningewashauri kwamba tuwekeze, tubadilike, yaani tuende na nyakati ambazo kwa sasa tunazo, kwa sababu sasa hivi ni changamoto kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi kila sehemu utakuta kuna vita ya wafugaji na wakulima, ndio imekuwa tatizo kubwa sana kwenye nchi yetu. Kwa sasa ukiangalia mnapokuta mnalumbana, inakuwa sio maisha, inakuwa kama vile mmeanzisha vita nyie kwa nyie. Kwa hiyo nawashauri wabadilike, wawekeze sehemu nyingi ambazo za kuwekeza.
Sawa, tumemsikia mmoja ya ndugu yake ambaye yuko hapa akiweza kumshauri ama kuwashauri wafugaji wengine kwamba kuweza kubadilika na kuwekeza katika sehemu nyingine kama katika ujenzi wa nyumba na kadhalika, labda katika biashara zingine, lakini sio kukaa sana katika ufugaji. Lakini hayuko peke yake, kuna mwingine pia ambaye tunamwangalia hapa ambaye yuko naye hapa, tuweze kumsikia jina lake, atuambie anatoa ushauri gani.
Wa Kasimu Ali Kazembe maarufu kama Chege.
Ndio.
Mimi ndio ambaye nimesimamia hii nyumba mpaka kufikia hivi. Kikubwa ninachomshukuru blaza, amejitahidi kuwekeza na ninamshauri asichoke. Kwa hiyo kadri linavyoendelea basi tutakuwa tunajuzana hivyo.
Sawa, umesema tutakuwa tunajuzana hivyo hivyo. Labda ungependa kitu gani kumwambia kaka yako ambaye amefanya kitu hiki na wewe ulikuwa msimamizi wa jengo hili, labda aweze kufanya mazingira mengine tena kujenga nyumba nyingine?
Tutaangalia kwa baadaye kwa sababu kila jambo linaendana na mipango. Mipango ikiwa sawa tutafanya kama tulivyofanya hivi.
Sawa. Kila jambo linaendana na mipango. Neno kwa wafugaji ambao tunaishi nao katika halmashauri ya Tunduru katika kuwekeza, unawaambia nini?
Ninachowaambia kikubwa inatakiwa kuiga. Unajua maendeleo yote lazima uige kwa mwenzako. Kwa hiyo usiwe na wivu labda wa kumuona mwenzako anafanya vibaya. Kwa hiyo muonee wivu kwa mafanikio na wewe lengo utafanikiwa.
Asante, amesema ona wivu katika mafanikio na wewe pia utaweza kufanikiwa. Jengo la nyumba ya wageni ya Kajima Lodge kupitia kijiji cha Bias. Tumalize kwako.
Ndio.
Neno lako kwa wafugaji wenzako kwa hiki ambacho umekifanya, na anaweza akatuambia walipokeaje jamii yako ya wafugaji wengine ambao unaishi nao hapa, baada ya kuambia bana, mimi kuna kitu nimekifanya katika kijiji cha Bias kuweza kujenga nyumba ya wageni.
Mapokeo yao wa ndugu zangu, sijaona ndugu yangu aliyonikosoa kusema kwamba bwana umekifanya sio. Asilimia ndugu zangu wamenipongeza na kuniunga mkono, na wanasema kwamba na ndio chanzo na sisi cha kuona kwamba na sisi tufanye nini. Sijamuona ambapo mapungufu wanasemaga kwamba labda waliongea mimi, lakini hakuna mtu aliyoniambia kusema bwana hapa umetukosea.
Ndio.
Sijaona kwa kweli, ndugu zangu wamefurahi na wamekuja kwa wingi na tumesherehekea kwa furaha, na kila mmoja ameondoka na furahi kusema kwamba mwenzetu umefanya la maana. Na mimi nikawa nawashauri jamani, kama kuna nafasi ya kuweza kugawa sehemu mbili, ninajua hatuwezi kutoka moja kwa moja kwenye ufugaji, maana hilo tuseme kwamba hilo ni kuzaliwa. Tulivyozaliwa huwezi kubadilika, lazima utakuwa na hali hiyo. Lakini kama kuna nafasi na kuruhusu kwamba hawa ni wagawe, niwekeze sehemu nyingine, jamani, kwa kweli kutokana na hali yenyewe inatusuta.
Sawa, lakini pia moja ndugu yako amezungumza jambo hapa, ameweza kutaka kubadilika kwa wafugaji wengine, lakini pia ameweza kutoa ushauri swala zima la migogoro ya wakulima na wafugaji ambayo inakuwa inatokea. Kwa upande wako pia unazungumziaje hili? Ushauri kwa wakazi wa jamii ya wilaya Tunduru ambayo mwapokea, namna unavyoishi nao, kuweza kujenga umoja na ushirikiano. Unatoa neno gani pia?
Hilo na ndio maana imefikia sehemu hizi, maana inaonekana mgogoro unasababisha kwa ajili hakuna maeneo. Hususani ya mgogoro unakuja kwa ajili hamna maeneo. Kusema kwamba utaenda kwenye poli, poli gani? Maana kila poli ni hifadhi. Na ndio maana hususani unapatikana mgogoro kutokana ni hilo tu. Inasaidia wakati inaponyesha mvua, asilimia kubwa sio inaonekana nyasi zipo sehemu nyingi, hawaendi mbali, hawatawanyiki, lakini itapofika kiangazi, na ndio migogoro mingi inatokea kiangazi.
Malisho yanakuwa ni shida.
Sawa, neno lako la kumalizia kwa hiki ambacho umekifanya kwa serikali.
Neno langu la kumalizia kwenye serikali, ninaiomba serikali nisaidie kwa mapana na marefu, linapowezekana nisaidie.
Sawa, msikilizaji, tumeweza kumsikia ndugu yetu ambaye tumemtembelea hapa ambaye amefanya mambo makubwa maeneo ya kijiji cha Bias.
Hapa
Ni mfugaji ambaye alitokea Morogoro akafika maeneo ya Twendembele. Alipotoka Twendembele akaweka makazi Kajima. Alikuwa na idadi ya ng'ombe 600, akauza ng'ombe 220. Na idadi ya ng'ombe 220 ambayo aliwauza, pesa ambayo ameipata ameweza kuja kuwekeza katika kijiji cha Bias, kuja kujenga nyumba ya wageni inaitwa Kajima Lodge. Hivi Mwadela au Mwangaluka? Hapo nimekosea. Kwa Mwadela ni mchana au jioni?
Mwadila ni jioni, asubuhi.
Mwangaluka asubuhi. Sasa mchana tunafanya nini? Yaani tuwaage kwa majira ya mchana. Mchana tuseme saa ngapi?
Mwadila.
Mwadila. Kwa hiyo niwaambie Mwadila.
Mwadila.
Tutaonana tena siku nyingine.
Kuniaga Mwadila, sawa.
Asante, nilikuwa na ndugu yangu hapa na mwaga kwa jina la Mwadila. Tutakutana tena siku nyingine, na hii ni 90.9 Messi FM, na ulikuwa nami mtangazaji wako Florian Komba, na hii ni Mafanikio Bora. Asante.